Alikuwa ni mtu wa aina gani ofisini?
Bwana, kwanza FREDWAA ni rasta, unajua marasta? Yaani ni wale watu ambao wana upendo ule real. Kama unavyojua kanuni za urasta, yani ni watu ambao wanapenda amani na nini. Ndio maana waga tunamtaniaga bubu zile, yani kwa sababu ni mtu ambaye anapenda vitu fulani vya kirasta sana. Ni Mnyamwezi kwa ufupi, yani ni mtu ambaye hafeki vitu. Kama kuna jambo alipendi, alipendi. Kuna jambo analipenda atakwambia nalipenda. Yani yuko real. Nadhani pia hiyo ni moja ya nature ya wafanyakazi wa Clouds. Yani wengi tuliokuwa pale ni watu ambao wako real, nini, wenye mwezi, ni mtu ambaye anapenda familia, yani ni mtu ambaye kanyooka kwa ufupi, yani hanaga longolongo.
Yapi mazuri ambayo kwa upande wako unasema haya alinifanyia kwangu ni mazuri na nitamkumbuka kwa hayo?
Bana, ni mambo mengi sana kiukweli. Nikisema nianze kuongea kuhusiana na FREDWAA hapa, tunaweza tukaongea mpaka kesho asubuhi. Sijui nikuambie lipi kwa sababu nina vitu vingi sana vya FREDWAA. Kwa sababu mimi FREDWAA ni brother, lakini huwa ananifundishaga sana vitu. Yaani anaweza akanipigia simu, Simple kwa wapi? Niko sehemu fulani. Hebu njoo sehemu fulani. Kwa sababu unajua pia ni mtu ambaye anapenda penda vibe na nini, kupiga piga vitu kidogo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo, uko sehemu gani? Ah, nakuja hapo au njoo sehemu fulani. Sikiliza nikwambie. Jana nimeangalia kipindi, kuna 1 2 3. Kile kitu hebu fanya hivi na hivi na hivi. Halafu kitakaa sawa. Yaani ni mtu ambaye mimi huwaga ananiweka sana kwenye mazingira ya ukaribu kufanya vitu viwe vikubwa. Mbona sijaona kuna issue nimeiona hii hapa Instagram. Anaweza akakutumia kitu ile Insta direct. Hii kitu mbona sija kuona Simple, na wewe unafanya sana vitu vya digital na nini na nini. Clouds TV hapa ni unajua zile. Yaani mtu ambaye matamanio yake yalikuwa ni kwamba kuona Clouds anytime iko busy yani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni vitu vingi sana amefanya, mambo ya ushauri wa nyumbani na nini, kutoka sehemu za dina hizo usiku na familia, anaweza akatoka na familia, Simple kwa wapi sehemu fulani, njoo niko Upanga huko kuna nini na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananiweka sana karibu na nini ili tuweze kufika kwenye malengo ambayo alikuwa anatamania.
Swali la mwisho, vijana ambao wanachipukia watangazaji walikuwa wanamwangalia sana, unawaambia nini wao?
Kwanza talent ya kwanza, tuheshimu sana vipaji, sababu FREDWAA ni mtu ambaye alikuwa anaheshimu sana kipaji cha mtu. Yaani hata ukija umevaa ndala zimetoboka, lakini una talent ya kitu, anaheshimu sana talent na anakupokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo vijana kama sisi, kwa sababu sisi pia ni watu ambao ndio upcoming kwenye utangazaji, tumekaa tumewaona. Bahati nzuri sisi tumepata platform za kufanya kazi na ma legend kwenye tasnia ya utangazaji. Lakini kwa vijana wenzangu ambao wanapambana kwenye media tofauti tofauti, tu focus sana na kile ambacho tunakiamini. Tujitahidi kuwa wa kweli, tujitahidi kufikisha vitu kwa wakati kama walivyokuwa wanafanya wenzetu. Jitahidi kuwa wewe, usifake kwenye utangazaji, haina maana. Kuwa wewe. Kuna kitu unaweza kukifanya, kifanye zaidi ya vile ambavyo unavyotegemea. Kuna kitu huwezi kukifanya, jifunze ukifanye.
Kushukuru sana na pole sana.
Nashukuru sana.